Yes, naitwa Vido Vidox, Reporter Entertainment, na karibu sana kwenye Ayo TV Entertainment. Siku leo nao hii story ndo kusogezea ambayo inahusu familia ya Kajala, ikiwemo Kajala, Paula, lakini pia hata Harmonize. Kama utakumbuka, Harmonize alitumia kipindi kirefu sana na mbinu tofauti tofauti kwa ajili ya kumwomba msamaha Kajala, na akaenda mbali zaidi mpaka akanunua ma Range Rover mawili. Lakini si hivyo tu, alienda mbali zaidi akaenda kumweka kwenye bango barabarani, bango fulani la kimapenzi. Ilikuwa lengo ni kumwomba msamaha. Sasa story ambazo ziko na zinaendelea ni ya kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana licha ya wao kutokuthibitisha hilo. Na kama utakumbuka wakati Kajala alivyogombana na Harmonize, Kajala alimblock Harmonize. Sasa hivi picha inaonekana tofauti, kwani inaonekana Kajala amemunblock Harmonize, na si hivyo tu bali amemfollow. Kwa hiyo ina maana sasa hivi hadi Harmonize amekuwa akionekana akicomment, akilike posti baadhi ya za Kajala. Sasa baada ya Harmonize kuweza kuwa ametolewa kwenye block na Kajala na hadi Kajala kuweza kumfollow Harmonize, imeleta picha na kuendelea kuweka mshindilio ya kwamba huenda wawili hawa ni kweli wamerudiana na wanaishi pamoja, kama vile ambavyo stories ziko mtaani, hata baadhi ya watu wa karibu wamekuwa wakionyesha hivyo. Sasa jambo jingine ambalo liko sasa hivi hot mtandaoni ni kuhusu story ambazo zinadai ya kwamba Paula hajakubaliana na kile ambacho mama yake ameamua kukifanya. Yaani Paula bado hataki mama yake arudiane au amsamehe Harmonize. Sasa hizo ni stories ziko chini chini zinaendelea, na wanasema kwamba miongoni mwa vikwazo ama miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiweka uzito Kajala kumsamehe Harmonize ilikuwa ni mtoto wake Paula ambaye alikuwa hakubaliani na hilo swala. Sasa ilivyoonekanika kamsamehe, basi imeonyesha kama Paula amechukia, amekereka, unajua zile, ameona kama mama yake kamsaliti au mama, si unajua vile. Kwa hiyo maneno yanaendelea kuwa mengi. Watu wakaenda mbali zaidi na kuanza kuwafuatilia kwenye mitandao yao. Mbona Paula profile yake ilikuwa inasomeka tofauti? Mara kwanza ilikuwa ikisomeka ni daughter of Kajala pamoja na Majani, lakini sasa hivi ameedit inasomeka kama daughter of Majani tu peke yake. Lakini watu wakaenda mbali zaidi wakawa wanadai ya kwamba Paula amemunfollow mama yake Instagram. Basi hebu ngoja tuangalie hapa kupitia Instagram ya Paula, na tuna search hapa, ngoja tuangalie ili tuweze kuona ni kweli ambayo yanasema yamo ama vipi. Ukiingia kwenye Instagram ukiandika hapa Paula, basi utaiona hii hapo Paula kama unavyoona. Twende pale ambapo tukaangalie kwa watu ambao amewafollow Paula ni nani na nani. Unaona watu ambao Paula amewafollow. Tukijaribu kutafuta jina la Kajala, unakwambia no users found, ikimaanisha ya kwamba Paula amemunfollow mama yake Instagram. Sasa bado haijajulikanika tatizo ni nini. Vipi kwake Kajala pia? Tujaribu kuangalia kwa Kajala pia amemunfollow mwanae. Tukiingia hapa tukisearch Kajala, hii hapa inakuja Kajala Masanja. Tukija hapa kwa watu ambao Kajala amewafollow tukaandika Paula, na yenyewe unaona kama ambavyo hivyo kwamba haiko ilo jina, yani naye hajamfollow. Sasa story bado ni nyingi huko mtandaoni, haijajulikanika mpaka hivi sasa nini kimetokea, nini kinaendelea, kwamba kutakuwa na ugomvi mzito kati ya mama na mtoto na mwisho wake ni upi na imekaaje, na ni kweli iko hivyo ama ni maneno tu ya watu mtandaoni. Mimi ni kuahidi kupitia hapa hapa kwenye Ayo TV. Asije kushindwa kwenye hilo. Tunapompata Kajala ama Paula, tutamleta kwa ajili ya kupata story zaidi, kufahamu ukweli wa hili jambo, nini kinaendelea, na ni kweli amemsamehe Harmonize, na ni kweli mtoto wake hajapenda, hajataka, ama yako mambo vipi? Endelea kutufuatilia masaa 24 siku 7 za wiki. Na mimi jina langu naitwa Vido Vidox.